Mbali na hadithi zote zimekuja hizo, still bado kuna baadhi ya kauli za wanazuoni na baadhi ya ufahamu wanazuoni upo kinyume na hayo, upo kinyume, pengine kwao hadithi hazikuthibiti au pengine hawakuziona au pengine ufahamu wao tofauti, wallahu rasulu ala. Sasa sisi tunachosema ni hivi, tusiwatukane mashia. Tukiwatukana mashia, tatizo linakuja hapa, wao wanakuja wanatukana sisi na wanatukana maimamu waliotangulia na mashekhe na wanazuoni tunawakubali. Sasa saa hii mashia wamekwenda kutia kuni hasa katika ule moto. Zimetoka klipu si moja si mbili si tatu, klipu zaidi ya 10 za kutoa hoja na dalili ambazo kwamba zathibiti katika vitabu vya watu wa Ahlusunna wal Jamaa vinavyoonyesha utofauti wa baadhi ya wanazuoni wamejawizisha masala hayo. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwa wajibu wetu ni kuenda katika zile hoja na kuzichambua moja baada nyingine. Sasa angalia tatizo limekuja hapa, Jalala amewasha moto. Mashekhe wamekuja wamemtukana Jalala na madhehebu ya Kishia. Mashia wakaja wakatoa maneno ya kujawizisha na kuwaruhusu Waislamu na waumini kuwafanya litendo, na maneno hayo yanatoka katika vitabu vya Wasunni, vitabu vya wanazuoni wa Ahlusunna wal Jamaa. Vitabu vya wanazuoni wa Kisunni vimetolewa ndani yake riwaya mbalimbali zilizothibiti katika kujawizisha kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile. Suala ni hakujatoka mashehe kwenda kupinga zile hoja za mashia walizozitoa kupitia vitabu vya Kisunni, hakujatoka shekhe hata moja kwenda kupinga zile hoja. Na wale waliokuwa wakiongoza matukano, maanake kuna baadhi ya watu wanajulikana wapenda sana kutukana, wapenda sana kutukana, hawachagui, watamtukana huyu, watamtukana yule, mara atatukana, mpaka tukiwaeleza jamani, tusitukanane, haifai, wanasema lazima tutukane kwa sababu mambo yao yako wazi, mambo yao yako dhahiri, tusitukanane, haifai. Sasa wale wenye kutukana sasa hivi wamesababisha wanawazuoni kina Imam Malik, kina Imam Shafi na wengine wao na mfano wao, wamekwenda kutukanwa kwa vitabu vyao wenyewe vya Kisunni. Sasa vitabu vya Kisunni tunavyovitumia vimekwenda kutumika katika kutupiga sisi wenyewe. Sasa nyinyi mliosababisha wanawazuoni kutukana, jitokezeni mkajibu haya masala, mkajibu zile hoja zilizoelezwa na mashia. Kimya, hakuna hata mwana shekhe mmoja aliyojitokeza. Na mimi saizi ninasema haya masala ukiingia, sikupatii vitabu vingi, sikupatii bahthi kubwa, nenda kachukue tafsiri ya Qur'ani ya Al-Imam Al-Qurtubi. Al-Imam Al-Qurtubi, nenda kachukue hiyo tafsiri ya Qur'ani, nenda kafungue aya nisaukum harthul lakum, uangalie uchambuzi uliowekwa pale, kwa sababu maimamu waliotangulia walikuwa na insafu, watachukua hoja za kupinga na za kuunga, wataziweka pale mbele, kisha mtu mwenyewe atakhiari anavyotaka, utafuata wapi? Lakini hoja zinakuwa kama mfano wa Al-Imam An-Nawawi. Ukifungua vitabu vya Imam Nawawi vyote, ukienda kuanzia Al-Adhkari mpaka ukifungua Al-Majmui na vingine, utakuta huchukua hoja zote akakuwekea mbele pale, wapingao suala hili ni hawa na wanaokubali suala hili ni hawa. Lakini mimi kama Imam Nawawi nashika mfumo huu kwa sababu hoja zao zina nguvu zaidi, kadha wa kadha kadha, anakueleza, lakini ashakupa na hoja za wale wengine. Sasa mashia wamekwenda kuchukua hizi hoja za hawa wanaokubali kwamba hili swala ni halali, mashia sawa, eh? Wakasema hawa waliokubali ni riwaya zimesajiliwa ndani ya vitabu vya Kisunni. Wale mashekhe wamesajili wao kwa mfumo wa kwamba ni kuelimisha watu kwamba wale waliokuwa wakikubali na wakileta tofauti ni hawa na hoja zao ni hizi, sisi ni kuelimika tu. Sasa ina maana kitabu mathalan kitabu cha Imam Shafi ama kama ni kitabu cha Imam Nawawi au ni kauli imekuja, huwa lazima ile kauli ichambuliwe, ni mwanachuoni gani ameieleza na alieleza ikiwa yeye anaisapoti ama anaipinga. Aliyetunga kitabu mwenyewe yuwapingana na swala hilo, lakini ndani yake kuna kauli ambayo kwamba yeye ameinukuu ya kueleza kwamba jambo hili lafaa. Ikiwa ni mwanachuoni ametoa hivyo, ina maana yeye hakubali, ina maana yeye anakupatia tu ile fact ama ile ukweli tu kwamba bwana huyu hapa alikubali, mtizame. Lakini chini ukizungumza, ukisoma utakuta mwenyewe anakataa, anasema hapana. Na riwaya hata ikija mathalan ya Imam Shafi ama Imam Malik ama Imam Ahmad ama yote yule, huwa ile riwaya lazima ifanyiwe ukaguzi, ifanyiwe bahthi katika baadhi ya vitabu vingine vya wanazuoni, iangaliwe kweli hii ni riwaya imethibiti.
Kwa sababu saa nyingine wanazuoni husingiziwa, hubandikwa maneno, saa nyingine wanazuoni huzuliwa maneno, hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam saa nyingine huletwa hadithi ambayo kwamba hakuna, iliyobandikwa, iliyokuja kwa juu. Kwa hiyo ni masala yapo haya. Sasa hapo ndipo kuna kazi nzito na ndipo pahala ambapo kwamba wale waliowatukana mashia wamekimbia wote. Sasa mimi sikubaliani na fikra za kishia katika suala hilo, lakini najaribu kueleza kwamba tusiwatukane watu ikiwa hatuwezi kwenda kujibu kisha masala yale. Afadhali uzungumze kihoja kama walivyofanya baadhi ya mashekhe. Nimewasikia baadhi ya mashekhe, hata baadhi ya mashekhe wa kibadhi, mashallah, wanazungumza kumjibu Jalala, mashallah, kwa utaratibu na kwa upole bila kumtukana mtu.